Hakuna ndugu ambaye au rafiki ambaye alikuwa kule, lakini kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, baada ya kuzungumza nao nikamwambia kwamba nitaenda kuomba Mungu aliyenituma ili akupe wadhamini ambao tuwadhamini.
Ongeza sauti.
Kwa hiyo nilipofika nyumbani nikawapigia simu wa baadhi ya waumini wangu kanisani, nikawaeleza tunaanza mfumo wa kuomba ili hao watu fanyaje wapate watu kuwadhamini.
Eh. Bwana samahani mtumishi, kumbe na Amber Ruty nao ulimfungia pia.
Ya nilifunga
Yes, haukuwa na shauku yote ya kujua kosa lake kwa kutaka kutazama ile video?
Okay.
kwa sababu ishi iko mahakamani na kosa nimesema kama ndo hilo, na kibiblia ni kosa tena ambayo alitakiwa kabisa, lakini baadaye hata mimi nilishauti kidogo, ila Mungu nikamuuliza inakuwaje, akaniambia kwamba kanipa andiko Isaya 1:18 kwamba njooni tuhojiane, asema Bwana, dhambi zenu itapokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Eh.
Itapokuwa nyekundu kama bendera, itakuwa nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo Mungu akasema bado nina nafasi ya kukaa ndani yake, na yeye akanitukuza mimi. Kwa hiyo mimi nilienda kufuata maelekezo ya Roho Mtakatifu. Nilipoliambia kanisa, wengine walishangaa sana. Mchungaji akasema, ninatii agizo la Mungu. Kwa baadaye kanisa ikakubali na tukajiandaa kwa ajili ya dhamana ya tarehe 26. Na tarehe 26 tukajiandaa kanisani, wazee wa kanisa pamoja na mimi, kwamba wengine atamdhamini fulani, wengine fulani.
Okay.
Na pale kanisani pale mahakamani tarehe 26 tukakutana pia na ndugu wengine wa Amber Ruty ambao nao wamejitokeza kwa ajili ya kufanyaje, ya kumdhamini. Tukamshukuru Mungu kwamba maombi yetu yamefanyaje, yamejibiwa. Kwa tukaungana familia yake na sisi tukafanikiwa kuwadhamini watu wote wawili.
Yes, so huyu ndo mchungaji Komando Mashimo kupitia Friday Night Live Isaka TV.
Hapo hapo kwanza naomba nijazie kitu bwana. Unajua kwa sisi ujue ma street boy nini wavivu na watu wabaya. Unajua anaposikia mtu kaweka dhamana milioni 15 hatujui anakuwa katoa hela au anaweka kitu fulani hivi kama bondi mganga. Hiyo naomba nifahamishwe live kwenye TV bwana, wala wewe sijibu kitu. Komando anijibu.
Anataka kujua dhamana ambayo mmemwekea Amber Ruty, mmewekea kwa system gani?
Okay, dhamana kuna aina mbili kulingana na mahakama inavyoelekeza.
Mm.
Kusaini bondi ya milioni 15 na maana ni vile vile tu, maana hata kama watu wasipoonekana lazima ufanyaje, milioni 15.
Utoe milioni 15.
Kwa hiyo lazima na uhakika wa shilingi ngapi, milioni 15 kuwa nayo. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hiyo ni bondi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo lazima ufanyaje, uwe na uhakika ya kwa shilingi ngapi, milioni 15.
Oh. Yeah.
Sasa namwamini Mungu mtumikia. Kwa hiyo usipokuwa na uhakika huwezi kusaini mambo kama hayo. Sababu ni pesa kubwa sana.
So Amber na Saidi wamekubali kutubu makosa yao, watabadilika. So far katika wewe kuongea nao, kuwafanya counseling, wewe ni mchungaji unaweza kufanya mambo kama hayo, ushauri umefikia wapi katika mazungumzo ambayo unafanya nao?
Alafu wote ni Waislamu hao.
Yes, naelewa, ndio maana nimemuuliza hapo.
Okay, jambo la msingi kwa Uislamu sio tatizo. Maana Qur'an 3:55 inatuambia wazi kabisa kwamba mkimwamini Masihi Isa mwana wa Maryam, unapomwamini utakuwa juu ya usiomwamini, na uliomkufuru na kumkataa watoto hukumuni. Kwa hiyo mimi kama kwa kweli mchungaji ni mchungaji, mtumishi wa Mungu, nimezungumza nao mambo mengi kwa ajili ya maisha yajayo na hali iliyokuwepo. Ni watu ambao kweli kweli mioyo yao imekunjuka, imefunguka. Ni watu ambao kweli kweli wamekubali kuyaishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Okay.
Okay.
Bwana mtumishi, bwana Samu, naomba nimuulize mtumishi tena kidogo. Hivi hii walipotoka bwana Samani, kwa sababu najua unaona nao kidogo na unawapa maombi. Bwana hivi wanaishi wote au kila mtu anaishi mwenyewe pia?
Unajua hawa watu wana familia zao.
Eh.
Jukumu langu la kwanza la msingi ni kwamba baada ya wao kufanikiwa sisi kuwadhamini, tuwaruhusu pia kwenda majumbani mwao.
Eh. Mm.
Yeah.
Elewa kwamba wale ni watu ambao mwanzo.
Ah.
Sasa ni nani ambaye atawatenganisha? Jambo la msingi, mimi kwa ni mtumishi wa Mungu, ni kuwashauri tu kwamba maisha mnayo sasa hivi mnatakiwa kufunga ndoa.
Mm. Mm.
Yes, so mchungaji anamaliza na kusema kwamba alichowashauri Amber, Rutifia na Saidi ni kwamba wafunge ndoa, of course, ili Waendelee kuwa pamoja kama wanataka kuendelea kuwa pamoja.
Eh. Eh.
Tunakushukuru sana. Unaweza kumfuatilia on Instagram, anatumia jina Mchungaji Mashimo, sawa eh? Si ndio? Instagram Mchungaji Mashimo. Mchungaji Mashimo, asante sana kuja kwenye Friday Night Live.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.